Ngumu. Unaona timu ya imezidi kuboreshwa, timu ya IHEFU, wachezaji wengi wametoka Azam, wengine wametoka Yanga, wengine wametoka Simba, wako katika kikosi hicho. Kwa hiyo unaona wachezaji wana experience walikuwepo katika kucheza. Kilichowasumbua ni uwiano ule, combination ya kuitafuta ambao wacheze kama timu. Kwa hiyo tulijua kabisa IHEFU mpira wao ni mipira mingi ya power play ya kupiga juu. Kwa hiyo sisi tulijua tutulize mpira chini. Ukizingatia kwamba tumetoka safari ndefu sana, hata wachezaji wanafatiki miili yao, na matokeo haya mimi nawapongeza sana wachezaji wetu kwa sababu wameweza kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu. Hilo ndio la msingi. Lakini kiufundi ni kwamba timu yetu inazidi kuimarika taratibu. Kama mnavyoona nyuma tulikuwa naweza tukapata ushindi wa goli moja na sasa tunaanza kupata magoli mengi. Kwa hiyo tunakoendelea, nadhani timu itakapokuwa imeimarika zaidi na wachezaji wamepata combination nzuri, tutafanya vizuri zaidi. Niwapongeze wachezaji wa IHEFU kwa sababu walikuwa na uzoefu, wameweza kutubana. Sehemu nyingi tumetengeneza nafasi, lakini defense yao ilikuwa makini sana. Tungeweza kupata magoli mengi.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.